Tupo hapa hospitali ya Kanda Mtwara kwa ajili ya kambi maalum ya kutoa huduma za kibingwa kushirikiana na baadhi ya madaktari wa hospitali hii, ambapo kuanzia jana kambi ilianza na tuliweka kambi hapa, tuliweza kuona takriban wagonjwa 200 ambao tuliona clinic, na baadhi yao tuliona wana uhitaji wa upasuaji, na tunamshukuru Mungu, leo tumeanza upasuaji rasmi katika hospitali hii ya Kanda. Leo tumefanikiwa kufanya operation ya kwanza ya mgonjwa ambaye alikuwa na mvunjiko wa mfupa wa paja. Tunamshukuru Mungu tumefanya operation hii kwa ufanisi mkubwa na tumemaliza salama. Hivyo basi ningependa kutoa wito kwa wakazi wa Mtwara na maeneo ya karibu ya Mtwara, sasa huduma za kibingwa zinaweza kutolewa katika hospitali hii ya Kanda.
Ajali yangu nipata ajali siku ya Ijumaa takriban kama saa 6 usiku wakati narudi nyumbani. Pata ajali maeneo ya Sabasaba. Baada ya kupata ajali nikapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu akapita msamaria mwema, akachukua simu akawapigia watu ambao nimewasiliana wanne wa mwanzo. Watu walinikimbilia wakanikuta pale, waliponikuta kuta nimezimia, wakanichukua wakanipeleka Ligula, nikapata matibabu ya awali. Nafikiri siku ya Jumamosi tukapata pale transfer Ligula tuelekee Nyangao. Baada ya kupata transfer, nashukuru kuna kakaangu alifanya mawasiliano na daktari wa mkoa, daktari wa manispaa, akaambiwa kama tusiweze kwenda kwanza wafanye mawasiliano, kuna madaktari bingwa wanakuja kutoka MOI Dar es Salaam. Ni kweli ilikuwa hivyo tu. Alikuja mchana pale akasitisha daktari akasema tusiondoke kwenda Nyangao. Wakasema Jumatatu wanakuja madaktari bingwa kwenye hospitali yetu ya Kanda inafunguliwa rasmi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu, madaktari wamekuja siku ya Jumatatu, nimekuja nimefanyia vipimo vyote na nikapata huduma, nimefanyia operation yangu vizuri, na mimi ndio mtu wa kwanza kufanyia operation katika hospitali hii. Lakini pia ninashukuru wana lugha nzuri, wacheshi, wanafuatilia maendeleo yangu mpaka leo ninapoongea hapa. Wamekuja asubuhi, wamenicheki mguu, nimechezesha kila baada ya sehemu.
Nimefika Mtwara hapa kwa ajili ya kutoa huduma maalum ambayo ni kambi maalum ya kusambaza huduma za mifupa kwa wananchi. Nikiwa kama kiongozi wa msafara huu, jana tuliona wagonjwa kliniki, namba ambayo ilikuwa ni kubwa, ambayo tutatoa ripoti siku zinavyoenda. Katika wagonjwa tuliona, tulifanikiwa kupata vile vile wagonjwa ambao wanaweza kufanyia operation, na leo ndo tumefanya operation ya kwanza ya mifupa katika hospitali ya Kanda Kusini, na tumefanikiwa na operation yetu, tunashukuru imeenda vizuri. Tunapenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kufanikisha ununuzi wa vifaa, ujenzi wa jengo pamoja na wataalamu kwa ajili ya kuhudumia wananchi waweze kuwa na afya njema, waweze kurudia kwenye majukumu yao. Pia ningependa kumshukuru mkuu wa mkoa Ahmad Abbas. Pia ningependa kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya Advocate Dastan Kiobia ambao ndio walitukaribisha vizuri, mapokezi yote na maandalizi yote nafikiri yalifanyika, yalikuwa na stahili, na mpaka siku ya leo tumeweza kuanza upasuaji wetu wa kwanza.
Procedure ended. Well.